Katika kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa hatari wa COVID-19, Halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara imeanza zoezi la kupuliza dawa kwenye vituo vya mabasi na magari ya abiria yanayofanya safari zake mkoani hapa kwa lengo la kuua vijidudu vinavyosababisha ugonjwa huo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati akikagua zoezi hilo katika eneo la stendi kuu ya mabasi ya Mkanaledi, mkuu wa mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Gelasius Byakanwa amesema lengo la serikali ni kuhakikisha inadhibiti maambukizi ya virusi vya korona katika maeneo yote muhimu kwa kupuliza dawa na kuwataka wananchi kuendelea kuchukua juhudi binafsi katika kukabiliana na korona.
Tumeanza na hapa tukiamini kwamba tuzuie maambukizo hasa kutoka kwenye mikoa ambayo imeathirika sana. Dar es Salaam tunajua kwamba ndio inaongoza kwa kuambukiza. Tukichukua tahadhari, tunaamini kwamba hatuwezi kuleta maambukizi kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara. Lakini pia sisi tuko mpakani Msumbiji, kwa maana ya wilaya ya Palma tayari yupo mgonjwa ambaye ni mwathirika. Kwa hiyo kuna Watanzania wenzetu ambao wanatoka Msumbiji wanakuja huku. Tunayo sababu ya msingi ya kuchukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba tunazuia hayo maambukizi. Niwaombe wamiliki wa mabasi, madereva na makonda tuzingatie. Unaweza ukatoka hapa na level city ukafika njiani ukaongeza abiria. Madhara yanakuja kwako kwanza kuliko kwa mtu mwingine, kwa sababu wewe ndio utampokea huyo abiria. Kwa hiyo niwaombe, kama tunatoka hapa na level city, twende kwa level city mpaka pale tu utakapokuwa na city ambayo iko huru, ndio umpakie abiria mwingine. Kwa Mtwara hatujapata maambukizi, ndio maana tunaendelea kufanya jitihada za kuendelea kuzuia, lakini ni kama sote tunalichukua ni jukumu letu, kazi hii itakuwa nyepesi sana. Wananchi wa Mtwara tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kufanya kazi zetu. Tunayo changamoto kubwa na vijana wetu wa bodaboda. Bodaboda wengi hamjachukua tahadhari ya kuhakikisha angalau unakuwa na maji kidogo ya kunawa. Unaweza kutengeneza ndoo moja tu pale kwenye kijiwe chenu bodaboda, mkahakikisha kwamba anapokuja abiria angalau naye ananawa. Wewe unaipenda sana hiyo pesa, lakini unasahau kwamba huyu anayekuja kukupa hiyo pesa ndo anaweza kuja na maambukizo ya corona, ukajikuta tu unakufa kwa shilingi 1000 au 2000. Chukua tahadhari, nafanya kazi yako kwa umakini.
Naye mganga mkuu wa mkoa Dr. Silvia Mamkwe amesema zoezi la upuliziaji limeanza leo na litadumu kwa kipindi cha mwezi mmoja katika maeneo mbalimbali ya stendi zilizopo mkoani hapa, hasa kwa kuzingatia maeneo yote muhimu kama ya vyoo.
Katika maeneo haya ya stendi kwa kupulizia magari, lakini sio magari tu, tutapulizia pia maeneo yote ya stendi mpaka vyooni na mazingira yote. Lakini hili zoezi tumepanga sasa hivi tulifanya kwa mwezi mmoja, na tutalifanya katika hizi stendi tatu kubwa, stendi ya zamani, hii stendi mpya na Mikindani. Lakini pia katika halmashauri zingine pia tumewashauri hivyo, Masasi nao wafanye katika stendi ya Masasi, Tandahimba na Nyamba kote. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tayari tumeshawaagiza waganga wakuu wa wilaya na wakurugenzi wafanye katika maeneo yao. Na hili zoezi litakuwa endelevu. Si kwa stendi tu kama nilivyosema. Tukitoka hapa tunaanza kufanya kwenye maofisi na mazingira mengine ambayo ni hatarishi. Na litaenda sambamba na kuweka dawa kwenye madimbwi ambayo kwa ajili ya kuangamiza viluwiluwi vya mbu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumepania mwezi mzima tufanye hili zoezi kwa mkoa mzima. Yaani tumepanga kwamba kila basi linapoingia na kushusha abiria linapuliziwa tena. Kwa hiyo hapa watakuwepo asubuhi mpaka jioni kwa magari, kwa sababu tunaashumu kwamba gari inapobeba abiria ikaenda pointi ya pili inabeba abiria wengine ambao hatujui kama wako salama. Kwa hiyo ni zoezi litafanyika mpaka jioni.
Wakizungumzia hatua hiyo, baadhi ya wananchi waliokuwepo kituoni hapo walikuwa na haya ya kusema. Katz. Hata hivyo, wananchi mkoani hapa wameiomba serikali kuongeza jitihada za kutoa elimu kwa kuwa walio wengi wamekuwa na mwamko mdogo wa kujikinga na virusi vya korona. Mpaka sasa nchi ya Tanzania imeripoti visa 24 vya wagonjwa wa korona, na leo Jumanne, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametangaza kupona kwa wagonjwa wawili zaidi wa virusi vya korona na hivyo Kufanya idadi ya waliopona ugonjwa huo nchini Tanzania kufikia 5. Na wakati huo mkoa wa Mtwara ukiwa haujakumbwa na kisa chochote cha maambukizi.
Mi naona utaratibu ni mzuri kwa sababu afya kwanza. So tunajilinda na tunashukuru pia serikali kwa kuliona hili na kufanya hatua za kufuatilia ugonjwa huu na kuweza kutulinda raia wake, hasa katika safari kama hizi. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa unapokuwa safarini, pia unapokuwa njiani, lakini risk kubwa ipo katika safari kwa sababu tunachanganyika. Na kama walivyosema mikusanyiko na nini, kwa kwenye magari pia ni miongoni mwa mikusanyiko. Ila tunashukuru kwamba huduma inaendelea, wanapulizia dawa, hata sisi abiria tunakuwa tuna amani tunapokuwa katika usafiri.